Jambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia mambo muhimu yaliyojiri ndani ya wiki hii inayomalizikia leo. Mimi ni Jamali Hashim. Eneo la Kariakoo lenye shughuli nyingi, msongamano mkubwa wa watu na mitaa mingi. Kwa sasa utashuhudia majengo makubwa ya ghorofa. Shughuli za kibiashara nazo zimeshamiri. Imebainika kuwa baadhi ya majengo yamekuwa yakibeba mizigo yenye uzito kuliko uwezo wa jengo lenyewe. Hayo yamesemwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa hafla ya chakula cha mchana na walioshiriki kazi ya uokoaji baada ya jengo la ghorofa 4 kuanguka Novemba 16 mwaka jana na kusababisha vifo vya watu 31. Rais amesema ajali ya kuporomoka kwa jengo la Kariakoo imetoa somo jinsi biashara inavyoendeshwa ndani ya majengo mengi katika eneo hilo. Vilevile Rais amesema kuwa wameelezwa kuwa jengo lilikuwa na uwezo wa kuchukua tani 250 za mizigo, lakini zilizokuwa pale ni tani 850. Kwa hivyo kwa vyovyote lisingeweza kubeba uzito huo. Amesema Rais ana uhakika majengo mengine yaliyopo Kariakoo yapo katika mfumo huo. Sasa hii ndio hoja inayotuleta katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Kwa takriban dakika 25 utakuwa nami kuzungumza masuala haya kuhusiana na eneo hilo na biashara katika soko la Kariakoo ama eneo zima la Kariakoo. Katika kujadili hili ninaye Dr. Deogratias Dafi, mwadhiri wa Chuo cha Elimu na Biashara CBE na ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na kodi. Karibu sana.
Asante.
Habari za wakati huu?
Asante.
Hali kadhalika ninaye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, Severin Mushi. Karibu sana. Habari za wakati huu?
Asante sana. Nzuri kabisa.
Hawa ndio wageni wangu, tutajadili nao mada hii ambayo nimeitambulisha kwako. Moja kwa moja nianze na Severin Mushi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara. Hoja hii ambayo wewe ulikuwepo katika hiyo hafla, kwanza ameipokeaje kuhusiana na majengo hayo ambayo yanaonekana yana mizigo mikubwa ambayo wakati mwingine yanaonekana kama yanakopa kodi mizigo iliyopo kule?
Asante sana. Sisi tumepokea kwa sababu kama ulivyosema kweli mimi nilikuwepo na kamati ile bado haijakamilisha ile ripoti kwa maana ya kuikabidhi. Kwenye eneo hilo la tani nyingi kuliko vile ambavyo inatakikana, nafikiri tukishapata ile ripoti tutapitia, alafu tunaweza kusema kwa undani na baada ya kusoma na kujiridhisha.
Lakini hili limeshasemwa na rais kwamba inaonekana pale kuna mambo kama hayo kutokana na ghorofa lile ambalo lililoanguka limetoa somo.
Amesema kwa sababu pengine naam, ndio. Ni somo ambalo kila mmoja anapaswa kujifunza, lakini hapo kwenye idadi na nini tumesikia kwa Mheshimiwa Rais, pengine ameshapata briefing kutoka kwenye kamati, lakini sisi hatujaona chochote. Kwa hiyo nafikiri ni vyema tukajipa muda kuona ripoti tukaipitia, ili tunapotoa mjumuisho tujue tunazungumza kwenye eneo gani.
Sawa sawa, tarejea kwako Severin Mushi. Deogratias Dafi, likisemwa jambo pana penye mambo pana jambo.
No. Ndio.
Kwa hiyo rais kashasema kwamba na kutokana na lile jengo ambalo amesema limetupa somo kwamba jengo lina uzito nani mizigo ina uzito mkubwa kuliko jengo lenyewe. Pana harufu ya watu kukwepa kodi. Nini mtazamo wako kuhusiana nayo?
Ina yote yanawezekana.
Yote
Inawezekana ikawa kweli na inawezekana ikawa vinginevyo, lakini wasiwasi unaoonyeshwa tani zilizokuwepo kwenye jengo na zinazokadiriwa, maana yake inawezekana tani hizo nyingi labda hazina documentation vizuri, hazijalipwa kodi vizuri, lakini kama alivyosema mwenyekiti, tupate taarifa then tu.
sawa sawa, tupate taarifa.
Lakini kikubwa ni kwamba inaonekana kuna vitu zaidi. Nikikurudisha nyuma hapo katikati, kuna wakati walikuwa wanajaribu kuangalia wanaita warehouse, wanaita magodown, kwamba tupate godown imeweka nini, nani anauza. Wewe uliweka, umetoa bandarini, dokumenti zako zinakuonyesha umeingiza tani 100, lakini kwenye duka huna tani 100, huuzi, hatuoni ziliingia, lakini hatuzioni zikitoka. Hilo nao ni changamoto, hatuoni unauza, kwa sababu lazima itaje kwamba ulichoingiza na ulichouza, manunuzi yako na mauzo yaweke uhusiano. Sasa linalosemwa hili kwa sababu ya wingi 250 umesema tani, lakini zinahitajika labda 800.
Tani ziko chini.
Si unaona ni mara ngapi? Mara almost mara tatu ya kinachotarajiwa. Kwa hiyo katika hili, kwa hiyo lazima upate wasiwasi.
Lakini sasa taarifa ikikamilika tutaona, lakini hofu ipo kwamba inawezekana kuna mizigo imeingia bila utaratibu au imeingizwa kwa utaratibu lakini inatoka sasa bila utaratibu, kwa sababu kuingiza unaingiza na utaratibu, lakini kuitoa ambapo uuze sasa hatuoni nyaraka.
Bila utaratibu. Sasa unaitoa hatuoni.
Hilo linaweza likawa hilo linaweza kuwa ni tatizo.
Na ndio Deogratias, inawezekana kuingiza sio shida. Sasa inapotoka sasa ndio
Naam. Yes. Asante. Hapa kumekuwa na tatizo na tumekuwa tukizungumza na wenzetu wa Mamlaka Mapato Tanzania, lakini tumekuwa tunazungumza na serikali kuhusu hili. Mizigo yote ambayo mingi tunaiona pale sokoni Kariakoo inapita bandari ya Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Na hatuwezi kusema hakuna ambao wakwepa kodi, lakini walao kwa asilimia kubwa wengi wanalipa kodi.
Wanalipa kodi.
Na ndio maana jumuiya tunashirikiana na taasisi kama TRA kuhakikisha watu wote wana TIN number, wamejisajili, lakini wanafanya biashara kwa halali. Kwenye eneo hilo la document nafikiri tumeshalisema mara nyingi kwamba namna ya uondoshaji shehena pale bandarini kwenye sheria zilizopo za kodi zinatuumiza sana wafanyabiashara. Jambo ambalo linapelekea saa nyingine ile kudeclare mzigo unakuta mtu anasema isivyo sawa sawa kwenye bei.
Sivyo sawa.
Kwa unakuta umelipa kiasi fulani, lakini unapopokea ule mzigo kwenye mauzo lazima fedha zitakuwa ni nyingi kuliko vile ambavyo ume declare pale bandarini. Ambalo tulisema ni vizuri tukawa na bei elekezi ili hela ambayo tunalipa ilingane na mzigo ambao tumeingiza.
Na sawa sawa.
Ili wakati wa kwenda kwenye receipt, nafikiri naona biashara kama ya mafuta, ukienda kama kwenye biashara za mafuta na baadhi ya biashara nyingine, hata usipochukua receipt tu zinatupwa pale. Kwa maana hakuna tatizo anapolipa pale bandarini, inajulikana lita moja ni kiasi fulani, lakini kuuza ni kiasi fulani. Kwa hiyo hapati shida kwenye mahesabu habari, kwenye upande wa receipt, ambayo ndio changamoto kubwa.
Sawa sawa.
Na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna tume hii ya maboresho na mapitio ya kodi chini ya Balozi Ombeni Sefue.
Ina
Kule imeanza kazi muda kidogo na wanaelekea ukingoni. Kule mwanzo tulikuwa tukiona sheria zinakuja tu, wanazichukua wataalamu, wanapeleka bungeni, wanazipitisha, sisi tunaletewa kuja kuzitekeleza. Sasa unakuta zile sheria hazitekelezeki. Ndio unakuta sasa kuna malumbano baina ya sisi na mamlaka, unakuta na zinaleta tatizo pale kwenye eneo la biashara.
sawa sawa sawa.
Lakini kile ambacho tunapongeza safari hii, ile tume imekuja sokoni moja kwa moja, kwa maana imepokea maoni yetu. Tungependa kuona biashara inafanyikaje na kodi ziwe za aina gani. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kama tume watazingatia yale ambayo tumewapa, tukabadilisha mfumo wetu wa kodi, kutakuwa hakuna sababu ya kutokuandika risiti au ya kuficha.
Ya kugombana, kuvutana.
Kwa hiyo kabla hatujaenda kwenye hatua nyingine ngumu ngumu ambazo zitaleta ugumu katika kufanya biashara, vizuri tukakamilisha baadhi ya haya yaliyoko mezani, ili tukianza tunaanza upya, kwa maana tunafanya biashara kwa uwazi, na ndio dira ya jumuiya yetu.
Asante sana.
Naam.
Kuna hoja nyingine ambayo imesemwa kuhusiana na kwenye eneo hilo la kodi, kuhusiana na wafanyabiashara sasa kuhamishwa eneo la Jangwani.
Naam. Naam.
Patajengwa ili wale ambao wanapanga panga vitu ambao wanaonekana katika muktadha huo wa kwamba hawalipi kodi na ni wafanyabiashara ambao wanatumika labda na wafanyabiashara wakubwa kwa kuwapa bidhaa.
Naam. Ndio. Yeah.
Hii na yenyewe mmeipokeaje?
Hii tumeipokea vizuri kwa sababu ni uamuzi mzuri, na tumekuwa tukisema mara nyingi. Hata nilipopata nafasi ya kusema mbele ya Mheshimiwa Rais nililisema vile vile. Kwa sababu hata ukiangalia wengine wanasema tu ni wafanyabiashara wadogo, lakini unakuta ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa sababu kuna upenyo mzuri pale wa kukwepa, basi unakuwa tu machinga kama kawaida. Lakini baada ya soko lao, ina maana watakuwepo, watajulikana machinga ni yupi na mfanyabiashara ni yupi. Na ikifanyika vile, basi wale ambao wanapaswa kuwa wafanyabiashara watajirasimisha, watachukua frame, watalipa leseni, watalipa makadirio na gharama zingine, kwa maana watachangia pato la serikali. Na tulisema tuwe na walipa kodi wengi ili tupunguze kiwango kikubwa cha makadirio ya kodi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu milioni 60, tukienda kwenye database utakuta pengine watu milioni 5 tu ndo wapo kwenye mfumo rasmi wa kodi. Lakini target walau tufike hata nusu, basi watu milioni 30, ili kama Severini nilikuwa nikilipa labda 200,000, kwa sababu tumeongeza watu wengine 10,000, basi ile ipungua hata iwe 100,000, lakini zitakuwa nyingi kwa sababu walipa kodi tutaongezeka.
Sawa.
Na
Deogratias Dafi, unaona hilo la urahisi kwamba wale wafanyabiashara watakaohamia Jangwani pale watalipa kodi ama ndio itakuwa wale wafanyabiashara wakubwa wanapita mgongo wa nyuma?
Ni sahihi. Kwa mtu ambaye hajapita Kariakoo anaweza asikipate hiki. Mimi nimeenda Kariakoo wiki mbili zilizopita. Hakuna njia. Na yule anayejiita ni machinga na ana duka zima.
Anapanga vyombo pale, ana mambo ya kutengenezea juisi yale, ana viglasi, ana dozen. Ukipiga hesabu katika hesabu tu ya kawaida kwamba thamani ya hivi vitu 500,000, milioni 3 inafika. Sasa hawezi kuwa mmachinga. Yani haiwezekani, yani hilo ni haliwezekani popote duniani, hamna, haikubaliki. Ni machinga gani? Unakuta mtu anauza viatu. Viatu vinauzwa shilingi 20,000, 10,000, lakini anapea 100 ziko pale. Sasa huyu anajiita ni machinga. Sasa wazo lilosemwa ni jambo jema kabisa, waondolewe. Sasa kwa sababu kuwatoa tu bila sababu ni haipendezi. Sasa patatengenezwa soko, waende kule walipe. Sasa hawa wengine waliobaki, yani iwe kuna njia nafika dukani. Sasa moja kwa moja huyo dukani hatauza, anampa tu huyu kwanza, alafu baadaye halipi yule dukani mpaka jioni, ana risiti mbili, lakini huyu bwana kauza jioni, anaenda retire, anapata zake, anapata kwa sababu kuna mpenyo na kodi siku zote ilichukiwa. Kwa hiyo kutokea mpenyo mtu atapita tu pale.
Ya mtu anapita, unaangalia kipi rahisi.
Hakuna aliyependa kulipa kodi kawaida ilivyozoeka.
Unapendezeshwa na ile hali ya pale soko, eneo la Kariakoo kwa ujumla, namna ambavyo shughuli zinavyoendeshwa, Severin?
Naam. Naam.
Unapendezeshwa na hali na biashara zenyewe
Hakuna mtu yeyote anaweza kupendezeshwa na ile hali, amesema daktari hapa. Kwanza kwa mguu huwezi kupita, kwa gari huwezi kupita, na lile ni soko la kimataifa. Kama tulivyopokea wageni wa mkutano wa nishati juzi, wangetamani kuona sokoni, kwa maana lazima waje na gari wapaki, waingie dukani, wafanye manunuzi. Hata angekuja na mguu hamna pa kupita. Kwa hiyo haiakisi ule ukimataifa ambao tunalisema. Kwa hiyo ni hali ambayo mimi binafsi hainifurahishi, lakini haiwafurahishi wengine, na hata miongoni mwetu Mheshimiwa Rais naamini hafurahishi na ile, ndio maana ametoa maelekezo kwamba barabara zifunguke.
Sawa sawa.
Naam.
Kuna kufanya kazi saa 24.
Ndio.
Mkuu wa mkoa ametangaza kwamba mwezi huu utaanza kufanya soko lile litaanza kufanya kazi saa 24.
Kazi sasa. Ndio.
Umejipangaje?
Sisi tumejipanga ya kutosha. Kama wafanyabiashara sisi ni kufungua tu duka na kuendelea kuuza, na hii ni fursa. Lakini kunazo changamoto ambazo tumeshaziandikia kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuona uhakika wa kuwepo kwa umeme, kwa sababu usiku una giza na ukiwa hamna uhakika wa umeme, hata umeme unapokatika usalama kidogo unakuwa mdogo, na unajua biashara zetu na fedha ziko na mambo mengine. Kwa hiyo kushughulikia changamoto ya umeme, nimepokea barua kutoka kwa meneja wa Ilala akisema kwamba wako katika hatua za maboresho ya njia zote zinazoingia Kariakoo, na watazifanya kama eneo maalum ambalo halipaswi kukata umeme, yani kama ilivyo sehemu muhimu muhimu zile. Kwa hiyo baada ya hapo na mengine madogo madogo ambayo tunashughulikia na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya na mkoa na pamoja na mkurugenzi. Baada ya hapo sisi tuko tayari.
Shughuli zenyewe zinatarajiwa kuanza lini?
Hivi uzinduzi tuliambiwa ni tarehe 8, lakini nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba rasmi itaanza tarehe 22 mwezi huu wa pili.
Mwezi huu wa pili hapa.
Yeah.
Sawa sawa. Dr. Deogratias, umeona hoja hiyo kwamba wamehakikishiwa na wanajitahidi hivyo kwamba umeme utakuwa 24 hours. Yani masaa 24 shughuli zitafanyika.
24.
Tuzungumzie katika sasa masaa 24 zile
Masaa 24. Na ya, ni kweli ni jambo jema kabisa kwa sababu saizi tunafanya kazi, kuna ratiba, kuna mtu ana usiku sio wa kulala, ni unalala tu unapo, kwa sababu kuna mtu anafanya kazi usiku na kuna mtu atalala mchana. Kwa hiyo panapokuwa na masaa 24 utatoka kazini saa ngapi, utaenda Kariakoo, utafanya shughuli. Lakini kubwa sasa hizo njia zifunguke. Ni hatari tunafanya masaa 24 kwa njia zile. Kama alivyosema umeme utakuwepo wake, lakini hizo barabara zifunguke, upite usiku. Usiku ni usiku tu, pamoja na kwamba hiyo upite pakiwa wazi, una gari unapaki, unaweza kununua. Lakini kubwa inatakiwa elimu, elimu kwa mnunuaji na elimu kwa muuzaji.
kwa muuzaji.
Kama ambavyo tunatangaza mambo mengine, natamani nione mamlaka inafanya kazi nzuri, tunaipongeza, lakini natamani kuiona mamlaka inatangaza matangazo.
Mamlaka mapato.
Kwa nini sio tu toa risiti, dai risiti? Kwa nini atoe? Kwa nini adai? Aelewe huyu Mtanzania. Yaani kwa nini wewe ujue kabisa mimi nisipoomba risiti nashiriki kukwepa kodi. Na hawa wafanyabiashara wapate elimu kwamba unapotoa risiti haina shida, kwa sababu utatoa risiti utalipwa kodi, na walioandikishwa VAT wale kuna utaratibu wa kurudishiwa unachotoa.
Kwa hiyo tukielewa Watanzania wote kama alivyosema watalipa kodi wengi, na hizi kodi zingine sasa zitapungua. Mafuta inaweza kapungua, bei ya mafuta kuna kodi kule ndani. Zile zikatolewa tukanunua mafuta shilingi 1000 lita kwa sababu tumelipa kwa upande wa pili. Lakini ukiangalia wanaolipa kodi hata hao walioandikishwa sasa. No, yani pamoja na kuandikishwa lakini wanaolipa ni wachache zaidi. Yani wanaolipa kihalali, aidha kwa makusudi au kwa kutojua. Kwa sababu ya makusudi ndio hivyo tu, kwa sababu kuna mpenyo, akilipa kodi manake income zake zinabaki kama hatalipa. Kwa hiyo atatafuta tu mpenyo wa kuondoka. Lakini swala la risiti ni la msingi kuliko jambo lolote. Yani watu wadai risiti. Yani ionekane risiti kama kudai risiti ni kama zile amri za Mungu sisi wa Kristo tunasema imetajwa pale usi. Sasa kununua bila risiti watu tujione ni kosa. Yani unaponunua udai huombi risiti, uhisi kabisa umetendea kosa nchi hii. Kwa nini huombi risiti? Na ukiomba risiti baadhi ya maduka unaonekana kama wewe ni mkorofi, ni gaidi. Unaomba risiti ya nini? Utaambiwa bwana anaweza akairisha hata kuuza. Lakini kama hiyo.
Sasa Bwana Severini, mmeshakaa kama wafanyabiashara na kuzungumza kwa kauli moja kwamba serikali imekuja na mkakati huo kufanya soko lile kufanya kazi saa 24 na kwa maandalizi ya wafanyabiashara wenzako, mmeshakaa kikao na mkapanga kupokea
Naam. Ndio. Ndio. Tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na ofisi ya mkuu wa mkoa katika kuliendea hili na zile changamoto ambazo wafanya biashara walituletea kama uongozi, barabara ziwe wazi, umeme uhakika, na watu wa DAWASA machemba yale yanafumuka, waweke task force ambayo mara nyingi watakuwa kama ikifumuka waifanyie kazi, maana sasa saa 24 tunapokea ugeni, lazima mazingira yawe rafiki, kwa maana sisi tunasubiri hizo hatua zikikamilika, sisi tunaanza tu kazi moja kwa moja.
Tarehe 20 mwezi huu tunatarajia, tarehe 22 mwezi huu tunatarajia mambo yatakuwa sawa sawa.
Tarehe 22. Yes. Naam.
Sasa kuna hili swala ambalo rais alilisema na hakupendezwa nalo, na nanyi mkalisema kuhusiana na wageni ambao wanaofanya kazi zile za kimachinga ambao wako katika soko la Kariakoo na tunao, na wewe ndio mwenyekiti wao, na mara nyingine wakija kwako kutoa malalamiko.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa rais hakupendezwa kwamba alitumiwa picha, amesema mwenyewe kwamba kuna mgeni mmoja alikuwa akipigana
Yeah. Ndio. Na mama wake.
na mwenyeji.
Yes, wamepishana.
Sasa akauliza Mheshimiwa Rais, akauliza huyu ni nani? Akaambia huyu ni mwenzao, machinga mwenzao. Kwa hiyo hiyo ndo taswira ambayo hakupendezewa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Mpaka hivi sasa tunajua imeundwa kamati na wewe ni mjumbe wa hiyo kamati ya kufuatilia hao wageni wanaofanya biashara.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hatua hii ambayo mmefikia na waziri ameunda hiyo kamati hii leo, mnaanzia wapi?
Nashukuru sana. Cha kwanza nimshukuru Rais kwamba amepokea kilio chetu na ameagiza hatua zichukuliwe. Lakini namshukuru vile vile Mheshimiwa Waziri Jafo ambaye leo amekuja mwenyewe pamoja na naibu katibu na watendaji wengine wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao tumekuwepo na kikao leo saa 4 asubuhi na tumeunda timu ya watu 15 ambao tutaenda kuona hao wageni waliwezaje kuingia nchini, walitumia vibali gani, wamepataje vibali vya kufanya biashara kwa maana kufungua maduka sokoni kwetu, lakini wanaishi vipi na imekuwaje. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha kwamba kamati ile ina watu kutoka idara ya uhamiaji, TRA, jeshi la polisi, Wizara ya Viwanda na Biashara, TIC pamoja na mimi mwenyewe kama kiongozi wa wafanyabiashara, lakini na mwenyekiti wangu wa taifa Bwana Hamisi Livembe. Tunaanza kazi hivi karibuni na tumepewa siku 30 peke yake kukamilisha kazi hii. Baada ya kukamilisha tutatoa na mapendekezo ili hatua za haraka na za dharura zichukuliwe kuhakikisha kwamba tunawaponya wenyeji na hii kazi, kwa sababu tunakoelekea sasa hivi Watanzania wote tutabakia kuwa tu madalali au makuli, kwa maana biashara zote zinachukuliwa. Imagine, unaona sisi kwenye taasisi zetu za fedha riba za mikopo ziko juu sana. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais kupitia BOT pia waangalie namna wataturekebishia ili tupate mazingira bora ya kufanya kazi. Lakini wale wenzetu wakati mwingine wanapewa fedha na nchi zao, waambie chukueni, nendeni mkatafute biashara huko duniani, na wanapopata biashara wanarudisha fedha zote kule kwao. Tunaweza kuona nchi sasa hivi na uhaba wa dola na mambo mengine. Ingekuwa sisi ndio tumemiliki uchumi kwa kiasi kikubwa kama Watanzania, ina maana fedha ambazo tunauza tunafanya manunuzi na tunafanya investment hapa hapa nchini. Kwa hiyo hela inabakia hapa na inaonekana. Tofauti na sasa, hata ukiona uoni dola, ina maana watu wanafanya biashara lakini wanarudisha fedha kwao. Kwa maana huwezi kukutana na fedha kwenye mzunguko.
Lakini wewe wakati unazungumza nao, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wao,
Naam.
najua mnakuwa mna mazungumzo ya mara kwa mara, Wanakuambiaje kuhusiana na wao kufanya shughuli hapa hizo za kimachinga?
Ndio. Sisi katika taasisi yetu wao hawajajiunga.
Hawajajiunga.
Hapana, lakini wao wana taasisi zao pia, labda kama kutoka nchi fulani wanakuwa na jumuiya yao kwa ajili ya kupeana taarifa hapo hapo Kariakoo.
Pale pale.
Wa nchi fulani wanakuwa na jumuiya yao, lakini ile ya kwetu kwa sababu ni ya wafanyi biashara ambao wamerasimishwa, wana leseni na TIN number, wao hawajajiunga na sisi taasisi yetu. Kwa hiyo hatujakuwa na mazungumzo nao juu ya hili kwamba wameingiaje au nini, kwa sababu hiyo ni kazi ya mamlaka.
Kazi ya mamlaka.
Naam.
Sawa. Dr. Deogratias, kuhusiana na hili la wageni kufanya kazi eneo lile, na mbaya zaidi wanavyosema ni kwamba na wao ni wamachinga, wanachukua mizigo midogo midogo wanaweka sokoni pale wanauza, na wanasema kabisa mzigo kiasi fulani kiasi fulani kama hivyo.
Wamachinga. Hiyo kwanza sio sawa, haikubaliki. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwa hatua za haraka, kwa sababu kwa timu na timu aliyoiunda, kwa sababu hili limelalamikiwa muda kidogo, kwa sababu kasema mkuu wa nchi mwenyewe, kwa hiyo lazima hatua zichukuliwe kama anavyosema mwenyekiti.
Kwa timu ambayo
Lazima tujue kuna sheria za uwekezaji, nani ni mwekezaji, tuna taratibu hizo za TIC. Huwezi ukaja kuwekeza hapa kuuza nyanya wewe mtu kutoka nje. Uje ufike kituo cha uwekezaji TIC, utapewa taratibu, kuna viwango vya chini vya mtaji, una kiwango gani ndio uwekeze hivyo. Sasa haiwezekani tukukute wewe unauza hizi biashara tunazofanya sisi. Sasa sisi wewe maanake lengo la mwekezaji kuja kuwekeza aje kutupa manufaa. Kile ambacho sisi tunahisi ni tatizo, hatuna mtaji mkubwa, ndo njoo basi uongeze nguvu. Lakini sasa wakati unakuja kuongeza nguvu kuuza mabakuli, kuchoma mahindi mtaani, hiyo haiwezekani.
Haifai namna hiyo.
Kwa hiyo utaratibu ufuatwe, lakini kwa sababu tume hiyo ina watu wa kutosha, tunatarajia sasa tutapata majibu ya kwamba wako wapi, kwa nini wamefanya. Wengine ni nchi rafiki, tuwaambie tu kwa utaratibu, jamani rudini, kama anavyofanya Trump, labda yeye anawatoa kwa utaratibu mwingine, anawaambia jamani, hapana, hili hapana, tunawashukuru sana, basi rudini kwenu tuendelee. Kama mtu anakuja kuweka kiwanda kikubwa, hiyo sawa, kwa sababu atatoa ajira. Sasa tena zile ajira ndogo tulizonazo, wewe unakuja
Sasa kuna wale wafanyabiashara ambao walikuwa labda wanashirikiana nao,
Inawezekana.
mtu hawezi kuingia hivi.
Hawezi kuingia, inawezekana na wanafaidika kama anavyosema. Kule kwao wanapata vitu kwa bei rahisi sana.
Sawa.
Anakuja huku competition, wewe mimi nauza shuka shilingi 3,000, wewe unauza shilingi 1,000, mimi sitauza. Kwa hiyo wewe utauza mengi. Kwa hiyo yule mzao mwenye leseni yake, mwenye biashara anapata hasara kwa sababu anatakiwa auze bei ya soko, wewe unauza chini ya bei ya soko, yeye ana compliance maleseni manini, wewe inawezekana hata unapita pita kiujanja ujanja kama anapokuambia hawako kwenye jumuiya.
Ndio.
Sasa kuna jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo, sasa kuna kuwa na jumuiya ya taifa fulani. Sasa haiwezekani, kwa hiyo unakuwa ni utukutu, sio?
Yeah.
Kwa hiyo lazima hatua hizo zilizoanza kuchukuliwa, tunashukuru kwamba tunatarajia sasa tutaiona Kariakoo katika ile international.
Ile
Ni sawa sawa na magari ya usiku. Sisi tunasafiri magari ya usiku. Yameleta faida kubwa sana. Unakuja Dar es Salaam asubuhi, unafanya manunuzi yako, saa 3 usiku unarudi unakorudi. Sasa hilo soko liwe wazi. Tu magari ya usiku nafika mimi asubuhi naenda, au nakuja usiku nanunua, asubuhi napanda basi naenda kazini.
unarudi zako.
Kwa hiyo maana yake tutaufungua sasa uchumi. Kwa hiyo fedha itazunguka kama anavyosema mkuu wa mkoa, itazunguka na tutaiona faida, kwa sababu usiku ni muda tu, lakini kuna watu usiku ndo wanaamka sasa.
Sawa sawa.
Sawa.
Tunamaliza maliza, muda sio rafiki.
Ndio, sawa.
Bwana Mushi, sasa wale ambao walikuwa wakishirikiana na hawa jamaa wageni, sasa mwarobaini wao huko jikoni.
Naam. Naam. Ni kweli, na changamoto yoyote kwenda kuimaliza lazima kuwe na athari.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu ni watu wachache, lakini wanafanya wengi wanaathirika. Na ninatamani kama utakuwa na kipindi kingine ualike na watu wa mabenki, hususan zile benki zetu kubwa mbili, labda CRDB na NMB, ambao wanafanya biashara pale sokoni kukopesha wafanyabiashara.
Ndio. Sawa sawa.
Pengine wanaweza wakakupa takwimu ya ni wafanyabiashara wangapi wameshindwa marejesho kwa sababu ya athari za hawa wageni, kwamba anakopa hapa, anakwenda nchi fulani, anakwenda kununua, akishanunua kile kitu akija akilipa na ushuru, kama labda ili shati linafika 15,000, kwa maana ataliuza 20,000 apate 5,000. Wakati anapoliuza 20,000 apate 5,000, yule aliyemuuzia kwenye kiwanda naye ana duka Kariakoo analiuza 10,000. Sasa tunaweza tukaona ni namna gani, lakini pia kuna njia ambazo zimeanza kutumika na imekuwa ni uchochoro kwa watu kutumia, hasa baadhi ya wawekezaji wasio waaminifu kukwepa kodi.
Mtu anakuja anasema anafungua kiwanda hapa. Anapofungua kiwanda anafasa process zote, kiwanda kinakuwa tayari. Inapokuwa kiwanda kipo tayari, lakini anakwenda nje kuagiza material. Anapoleta material, yani unaweza ukasema labda umefungua kiwanda cha fridge, tufanye mfano. Unapoleta kiwanda cha friji hapa, unaleta vitu kama raw material.
Ndio.
Lakini analeta friji iko wazi bila mlango, mlango uko pembeni. Sasa ukifika hapa unachukua mlango unaufunga unaweka sokoni. Lakini kunaye Mtanzania ambaye yeye amekwenda amenunua friji ile ikiwa imekamilika. Akifika anatozwa, akifika hapa anatozwa kodi kama kitu kilichokamilika.
Sasa hapo ndo tatizo.
Na katika kampuni ile ile ambayo amenunua, mwenye ile kampuni amekuja kufungua tena duka Kariakoo.
Sasa hapo ndo tatizo.
Na anapoleta analeta kama raw material, lakini ni kuja kuifunga mlango.
Asante sana Bwana Deogratias Dafi, nakushukuru kwa muda wako.
Yes.
Asante sana, asante.
Bwana Musa Severin, nakushukuru sana mwenyekiti wa wafanyabiashara.
Asante sana. Naam.
Muda sio rafiki, tunatamani tungeendelea na mjadala huu, lakini tuishie hapa na turizike kwa haya machache ambayo tumekuletea. Mimi ni Jamali Hashim. Mwisho wa kazi hii ni maandalizi ya kazi nyingine ambayo inayokuja. Kila laheri na siku njema.